Na mtazamaji wa Biomedia Channel, karibu sana tuangazie yale ambayo yameweza kujiri katika ulimwengu wa habari na matukio. Jina langu ni Official Rose D. Hii ni Biomedia. Kama ndo kwanza unatutazama hii leo, nikwambia usiache kusubscribe, kushare, kulike, lakini pia usiache kucomment. Tuko na story ambako Mange amemvaa Diamond Platnumz, wadau wafunguka, mshamba limbukeni hawezi kuipeleka Bongo Flava kimataifa. Haya. Hii ni baada ya Diamond Platnumz kuachia wimbo wake mpya ambao unaitwa Happy, na wadau kumpongeza kwa kipindi kirefu kwamba alikuwa kimya kiasi kwamba walijua akapotea kimuziki. Lakini siku ya jana imeibua gumzo mtandaoni, na hii ni baada ya picha pamoja na video ambazo zimesambaa mitandaoni akiwa kwenye gari yake ya kifahari aina ya Rolls Royce, huku akiwa na vibunda vya hela, kitendo ambacho kimemfanya mwanaharakati Mange Kimambi kumcheka sana Diamond Platnumz na kumuita limbukeni msanii kama yeye kuanza kuonyesha hela mitandaoni, tena hela zenyewe hata milioni 20 hazifiki, inakuwa ni aibu kubwa sana. Huwezi kukuta msanii kama Burna Boy ama Davido akifanya utoto kama aliofanya Diamond Platnumz wa kuonyesha hela katika mitandao ya kijamii, kujisifia na kujiona kwamba ana pesa ambazo kiukweli hana. Bana Mange alitoboa siri kwa kusema kuwa kama angekuwa ana hela basi Wasafi FM isingekuwa kimya takribani mawiki kadhaa hivi sasa. Diamond amefulia, huo ndo ukweli, ila anatumia nguvu kubwa sana kuaminisha mashabiki kuwa yeye ana pesa, kitu ambacho sio kweli. Anajifanya kutaka kupeleka mziki wa Bongo Flava kimataifa kwa nyimbo zake za kitoto ambazo hazina maana yoyote. So baada ya Mange kufunguka mambo hayo, wadau wameunga mkono kile ambacho wamekisema na kusema kuwa bado hawana mpango wa kufuatilia nyimbo ambazo anatoa Diamond Platnumz. Kwanza Diamond ni mshamba, limbukeni, kila kitu katika mziki anajifanya anakijua na anatumia nguvu kubwa sana kujiweka juu, aonekane yeye ndo anapeperusha bendera ya Tanzania kwenye muziki wa Bongo Flava, wakati hata Marioo hamuwezi. So kiukweli maneno yamekuwa mengi sana mitandaoni kufuatia alichokisema Mange. Lakini tuangazie upande mwingine, mashabiki wa Diamond Platnumz wao wamedai kuwa ni wivu tu kwa Diamond kwa sababu hivi sasa yeye ndo msanii mkubwa ambaye anaiwakilisha vyema Tanzania na hakuna msanii wa kumshindanisha naye hapa nchini Tanzania na hata East Africa pia kwa ujumla, kwa maana ya Kenya lakini pia Uganda pamoja na hapa Tanzania hakuna msanii wa kumshindanisha na Diamond Platnumz. Kidogo wanasema kwamba ilikuwa ni Alikiba, lakini kwa sasa naye pia hana soko tena mjini na Diamond ndo namba moja. Na kuhusu kuposti au kutembea na hela ni roho mbaya tu, hela ni zake mwenyewe na ana haki pia kufanya atakacho ona kinafaa. Watu wasimpangie. Hizi ni kauli za mashabiki mtazamaji, kufuatia lile la Mange ambalo amezungumza kwa Diamond Platnumz baada ya kuonyesha pesa katika mitandao ya kijamii. Maoni yako tafadhali mtazamaji, mfuatiliaji wa Bio Media, unafikiri kweli Diamond ni limbukeni mshamba kama ambavyo wengi wamemuita kisa tu alionyesha pesa katika mitandao ya kijamii, ama moja kwa moja una maoni gani katika hele? Kwa wakati mwingine tutaangazia. Bye bye.